Ukijiuliza ni sehemu gani unaweza kupumzika na kukata kiu na njaa yako? Sasa Eagles Lair Lodge ndiyo kiboko ya mambo hayo. Ni hotel ya kisasa kabisa yenye kutoa huduma zote. Eagles Lair Lodge ndiyo habari ya jiji la Arusha. Ni sehemu tulivu na salama ukiwa umetoka safarini na ndugu, jamaa na marafiki, hata mgeni wako. Wana huduma mbalimbali zikiwemo huduma ya chakula na wana vyakula vya aina mbalimbali, malazi na sehemu za kulala wageni wote. Wana double, single na VIP. Wanakujuza kuwa vyumba vyao vina ubora wa hali ya juu, wala single bedroom na double bedroom. Eagles Lair Lodge na vinywaji aina zote kama pombe, soda, wine. Vile vile wana parking kubwa ya kutosha na salama kwa gari lako. Eagles Lair Lodge wanapatikana Sunny Flag Street, Njiro, Lemara, Block A, ploti namba 25. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0754480089 au kupitia email dbategereza@gmail.com. Karibu Eagles Lair Lodge kwa huduma bora kabisa.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Lakini kubwa zaidi tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuamka vyema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi unayo, ni kusihi tu uendelee kutufuatilia. Lakini unaweza ukatupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunapatikana kama Kismaty TV. Nikwambie karibu karibie. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikualike kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Simba Sven moto mkali VPL, kwa Yanga hii mtapata tabu sana. Zlatko adai mambo bado, Mwamnyeto apiga kijembe, Yondani azua utata na Mungo, lakini Mourinho awashe moto EPL. Lakini kwa upande wa ratiba leo Jumatatu, Aston Villa vs Sheffield United saa 2 usiku. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanasport, United bure kabisa, Evra povu kama lote kwa Man United. Lakini kuna ratiba ya Carabao Cup, Luton Town vs Man United kesho Jumanne saa 5:15 usiku uwanja Kenilworth Road. Lakini tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Magufuli atoa maagizo kwa mawaziri watatu, meneja kampeni akatwa sikio na watu wasiojulikana, mwanafunzi darasa la 5 aozeshwa kwa ng'ombe 8. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo, lakini pia upande wa burudani, kolabo ya Alicia Keys Diamond ya ugusa ubalozi wa Marekani, habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa 21. Yanga waivutia kasi Mtibwa Sugar, Azam ni mwendo wa 3-3 ya igonga Mbeya City na kuipromosha Yanga. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, serikali yakanusha kukiuka mkataba na Barrick, Magufuli aacha neema Kigoma, aagiza vijiji 61 Uvinza vipate umeme, habari hiyo ukiipata ukurasa wa pili. Wanafunzi wafa kwenye bwawa la kuogelea. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, Swizz Beatz Diamond awaeleweshe mashabiki, Krimpotich aiwaza Mtibwa Sugar, Azam mwendo mdundo, Yondani asajiliwa na Mungo. Gazeti hilo tunaliweka pembeni na sasa tukalikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wazazi mbaroni madai ya kuoza mwanafunzi, wagombea wawazidi kuchanja mbuga. Lissu ahidi mabadiliko, Sendiga wa ADC kutibu maskini, Maalim Seif kuifanya Zanzibar Singapore, Mwinyi ajira kwa vijana. Habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Ripoti maalum, Simba 20 hufa kila mwaka kwa kuwekewa sumu kwenye mizoga. Magufuli awapa kibano mawaziri watatu. Lakini kwenye upande wa gazeti hilo ukurasa wa nyuma, Azam FC yaishusha Yanga kileleni, Zlatko tatizo mabao kiduchu Yanga ni hili, asema ameanza kulifanyia kazi. Kikosi chaingia kambini da leo, Kupewa mbinu za kuiua Mtibwa Sugar. Na sasa ni gazeti la Mwananchi. Mdee Gwajima hapatoshi Kawe, wachuana jukwani, mitaani hadi mitandaoni kusaka kura kwa wananchi. Wasomi wakemea matusi maendeleo katika kampeni. Lissu ahidi kuondoa kero ya vitambulisho, mfumo unavyoitesa Yanga katika ufungaji. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, mwamuzi nisingemuokoa Mazola ningeingia matatizoni, ni mfumo unaoitesa Yanga Sports Club. Na sasa tukalitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kafu kuwekeza kwenye watu ikishika dola, watendaji posta watakiwa kuwa wabunifu. Majaliwa miradi ya maji Busega yatimia bilioni 3.7. Kampeni za urais zaitikisa Kigoma. Magufuli aacha ahadi za kuwaletea neema wananchi wengi wakunwa. Mahusiano na Burundi, vyama vya Chadema CUF navyo vyanadi sera. Dr. Mwinyi afunika, ataja maeneo atakayoanza nayo Zanzibar. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Yanga yawageukia Mtibwa Sugar, Karia kugombea FIFA, ujenzi shule ya soka wanukia. Na sasa ni gazeti la Uhuru, gazeti la ukweli daima. Magufuli ahidi kufufua treni ya Kaliua Mpanda. Samia ahitimisha kilio cha wakulima wa chai. CCM ni mwendo wa chopa, wasomi watoa angalizo kwa vyama vinavyowachafua wagombea wengine. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, kocha Zlatko homa inapanda inashuka. Azam FC safi kileleni, Yondani angukia Namungo. Na sasa tukalitazame gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Dr. Mwinyi hakamatiki Zanzibar, aiteka Nungwi. Tuliahidi tumetenda, tupeni tena. Hayo ni maneno ya Rais JPM au Magufuli, aomba achaguliwe wagombea wa CCM wakapige kazi. Kutoichagua CCM ni kupishana na gari la mshahara. Zitto alikoroga Zanzibar, mzee Amir amfyatua. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, Al Ahly atua ubingwa Misri, lakini Azam raha da Mbeya, Yondan atua Namungo FC, Zlatko aona moshi mweupe. Lakini tukahitimishe sasa kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari. Kampeni za urais CCM 2020, staili anayotumia Magufuli kutafuta kura ya wagumzo, awa mgombea wa urais wa kipekee anayegusa shida za wananchi moja kwa moja. Ufanyaji kampeni zake mikoani wa wagumzo na kutoa ishara ya ushindi wa kishindo. Ahadi kwa mwaka 2025 za chachu za kudondosha maskini na ukosefu wa ajira, wakulima wavuvi kuneemeka kiuchumi miaka 5 ijayo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari, meneja amlaumu Mondi kumhujumu Tanasha kisa wimbo mpya wa Zuchu. Mbio za Azam za kutoa ubingwa zinaendelea, waichapa 1-0 Mbeya City wafikisha alama 9. Mhandisi Hersi Said, ushindi kwanza, mengine huja baadaye. Bayani ya ikanga Shaka 04 Shaka Nufia magoli 8-0 katika ufunguzi wa msimu. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikwambie shukrani sana, lakini pia nikwambie tu unaweza ukapata nakala yako mapema ili wewe kwanza kusoma habari hizo kiundani. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismatytv. Niliyekuwa hapa au niliyekuwa pamoja nawe, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi uendelee kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.